Kwanza hakikisha kama ni yeye. Ni yeye.
Kwa Kikamba ninyi mnasema kitui kia muzi ni mwanamke, sivyo? Hiyo kitui si ni ile ya katikati. Sijui kama hao vijana wanajua Kikamba vizuri kweli kweli, lakini wazee wa hapa sinajua wanajua. Sasa misingi ya nyumbani ni mama, kwa sababu mama anakaa nyumbani kila wakati.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, "Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu."
Kwa majina naitwa Geoffrey Mwakavi Monza. Leo ni siku kubwa kwangu kwa sababu leo ndo ile siku nimepangiwa nifanye harusi, kufunga pingu za maisha na mke mtarajiwa, Bi Deborah Kasala, mrembo kabisa, na natumai maisha hapo mbeleni itakuwa raha na mstarehe.
I am Deborah Mwende Kasala. I'm very excited. The day is finally here on 24th of October 2020. I'm getting married to one Mr. Geoffrey Mwakavi, the love of my life, and I thank God for this day. We get to the bedroom. As I was changing my work clothes, turning, I found him on his knees. Both, sio moja. Geoffrey, since the day I met you, I've loved you, and I continue loving you. Now that you have brought God in our midst, in the midst of our marriage, I expect the very best. I love you.
Nakurukanjia naunengane musyi usu wa kwa Mwakavi ukaelwe niw'o.
Ni yeye. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
May kiss the bride.